Ni moja kwa moja kutoka katika dimba la Azam Complex Chamazi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ambapo ni wenyeji Azam Football Club wakiwaalika wazee kutoka kule Mbeya, jiji la Mbeya. Hawa ni Mbeya City katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, na mpaka hivi sasa dakika ya 32 inaelekea dakika ya 35, Azam Football Club wameanza mapema kabisa kwa mchezaji Nassor Saadun, dakika 32 anaiandikia Azam goli la kwanza, goli la mapema dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mchezo ambao wameweza kualika Mbeya City ambao wamesafiri kutoka kule Mbeya, jijini Mbeya hadi Dar es Salaam Tanzania kuja kucheza na matajiri wa jiji la Dar es Salaam wakijiita ni Azam Football Club chini ya kocha wao mpya Florent Ibenge ambaye ndio anakinoa kikosi hichi kwa msimu huu 2025, msimu wa mwaka 2026, na mpaka hivi sasa Azam wanaongoza goli moja, goli pekee likifungwa na Nassor Saadun. Lakini katika kikosi ambacho Florent Ibenge ameanza nacho leo, ameanza na golikipa Issa Fofana, golikipa huyo sajili mpya, lakini pia akaja na Nathan Chilambo, lakini pia Zouzoua akianza, Yoro Diaby pia akianza, Fentus Mendoza akianza, Yasin bin Zaidi pia na akianza, Abdul Suleiman Sopu akianza katika mchezo wa leo, Sadio Kanouté Putin pia akiweza kuaminiwa na kuanza katika mchezo wa leo, lakini pia Nassor Saadun akianza, Feitoto pia naye akianza, na pamoja na Baraketi pia akiwa ni moja sehemu ya walioanza katika kikosi cha kwanza. Lakini kwa upande wa substitution wapo Foba, lakini pia iko Kibeko Pasco Msindo, yuko pia James Akamiko, Malima, lakini pia Shila Dudwa pamoja na Zidane pamoja na Kitambala. Lakini hawa ni wachezaji katika upande wa kikosi kwa maana ya substitution ambao wameanza katika mchezo wa leo, na mpaka hivi sasa ni Azam ndiye anaongoza katika mchezo huu wa leo, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kutoka katika dimba la Azam Complex, Azam Football Club wakianzia nyumbani wakiweza kuwakaribisha Mbeya City. Na katika upande wa kikosi pia cha Mbeya City, wao walianza na mlinda mlango Beno David Kakolanya, lakini pia akaanza namba mbili akaja ni mara nyingi Yahya Mbegu, lakini pia Mwasa Ame Adili Ambokile pia akianza, Chibada Mateo Mayanga pamoja na Kiombo. Lakini pia kwa upande wa substitution yupo Mwalanzi Mwaipopo, JR Stewart, Daniel Willy, Rifete Majimengi, Mwaibindi pamoja na Hashimu Ani katika upande wa kikosi cha Mbeya City ambao wameweza kualikwa na Azam FC katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unachezeka katika dimba la Azam Complex kule nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ambapo Azam Football Club wamejikita kule kuweka maskani yao kule, wakiweza pia kuwa sehemu ya kucheza mechi zao ambao huwa wanazitumia katika uwanja wao wa nyumbani. Penye moja ni Azam Football Club, dakika ya 38 inaelekea hivi sasa, lakini penye moja ni Azam, lakini penye sifuri ni Mbeya City. Endelea kubaki papa, update kuhusiana na matokeo ya mchezo huu utayapata hapa ndani ya NIYAKO TV. Kama ndo mara ya kwanza kujiunga na sisi, ni kuombe bonyeza la subscribe, lakini pia usiache kulike na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati, taarifa zetu za kimichezo na burudani kutoka nje ya mipaka Tanzania. Mimi naitwa Official Moto Msanoaji.